Kwenda kaunti 001 huko Mombasa, tunakutana na Francis Mtalaki atupashe kuhusu mchujo wa UDA unavyoendelea. Mtalaki.
Naam, Swale, tayari mchujo unaendelea katika baadhi ya vituo ambavyo vimeweza kuainishwa na chama hichi cha UDA. Na hapa tulipo kwa sasa tupo katika kituo cha Sakina au msikiti wa Sakina, ambapo kuna moja ya kituo tayari unaweza kuona nyuma yangu kuna baadhi ya wale ni wafuasi wa chama cha UDA wamefika hapa kuweza kuwachagua viongozi wao, na hususan katika masuala ya uchaguzi huu ambao mchujo huu unaoendelea ni kwamba unafanyika katika ngazi ya MCA katika wadi 30 ambazo zipo katika kaunti hii ya Mombasa. Na moja kwa moja ningependa kujihusisha na anayesimamia mchujo huu katika kisiwa hiki cha Mombasa ambaye pia ni anawania kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa, Hassan Omar Sarai. Tueleze kufikia sasa shughuli inaendelea namna gani?
Shughuli ya uchaguzi wa nominations ndani ya Mombasa kwa ujumla umekuwa wa kufana sana. Hali kumekuwa na changamoto zake hapa na pale, na kuna mahali kwingine ambapo kumekuwa na kuchelewa kwa kuanza kupiga kura kwa muda mrefu sana. Tunaangalia tutafanya namna gani, lakini kwa idadi kubwa sana tumepata kwamba uchaguzi hapo umekuwa hali wa utulivu na amani. Wewe mwenyewe hujasikia ghasia za aina yoyote. Kumekuwa na changamoto za kawaida tu za kisiasa.
Labda kwa vile vituo ambavyo labda vimeanza mchujo huu kwa kuchelewa kutokana na kwamba vijikaratasi vya kupigia kura labda vimefika kwa kuchelewa, mmeweza kuwafiki nini?
Kama ule mwelekeo uliotolewa na chairman wetu Anthony Mwaura wa National Elections Board na ndugu yetu Kithure Kindiki, tutahakikisha wale pale vile vituo vilivyofunguliwa kuchelewa vitaongezewa ule muda ambao ulichelewa, na tumetoa radhi kwa wafuasi wetu, tumetoa radhi kwa wale ambao ni members wetu. Hatukuwa na nia, lakini ule utulivu wao, ile subra yao, ile kutoleta ghasia na vurugu, kwamba tumeona tofauti kabisa na kile chama kingine kile cha chungwa. Ingekuwa saizi wamerushana machungwa yao mabovu, mawe na mengine yote.
Labda katika eneo hili la Mvita, labda wengi walitaraji kwamba kuna huenda kukawa na mshindani mkali hususan katika eneo masuala ya eneo bunge hili kuweza kumtafuta mgombea, na mliafiki vipi labda kuweza kumpatia Omar Shalo direct nomination, hususan ikizingatiwa kwamba Ali Mwatsahu yuko hospitalini bado anaendelea kuuguza majeraha?
Ukiangalia vizuri haikuwa ile direct nomination ni tamshi lenu katika vyombo vya habari. Ule ulikuwa ni makubaliano. Tulikuwa sisi tumeweka ratiba, ile process ambayo tutatumia ili kuwafikia yule mgombea. Tulitaka kuhakikisha kwamba tumepata yule mgombea maarufu, na sisi tuna imani kwamba pale Mwatsahu atakapopata afueni tutaweza kujadiliana naye vipi tutaweza kuendelea mbele na yeye. Limetusikitisha sana kwamba yeye hakuweza kuwa mmoja aliyojumuika katika huku kuwafikia mgombea, lakini niko na imani kwamba tutakaa chini na yeye tujue vipi tutashirikiana, tusaidiane na yeye pia awe mmoja katika serikali yetu itakayokuja.
Asante sana. Nije kwako Nabil, labda zoezi hili liko namna gani?
Kwa kweli naona zoezi linaendelea vizuri, si kama vile tulivyokuwa tunatarajia, kwa sababu ilivyokuwa yaanza kuna baadhi ya wagombea wenzangu walijaribu kutaka kuleta fujo, lakini tukajaribu, nimeona upande wa usalama amejaribu kuweka usalama vizuri, na mpaka sasa hivi uchaguzi waendelea vizuri mpaka sasa.
Alafu labda mwisho kabisa, watu wamejitokeza wengi, labda na mnaweza vipi kudhibiti idadi ya watu ambao wamejitokeza hususan katika kituo hiki?
Kusema la kweli, wajua kura ni siri ya mtu. Hawa waliokuja hapa sijui yule aliyomchagua, lakini niko na imani kuwa wamenichagua mimi.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya wale ambao wapo katika kituo hiki wanaendelea kupiga kura. Ni shughuli ambayo inaendelea, na kwa vile vituo ambavyo labda vilianza kwa kuchelewa katika maeneo ya Airport Ward, katika eneo bunge la Changamwe pia, jinsi walivyoweza kusema wana UDA kwamba wataweza kuongeza muda, na hivyo basi matokeo yatakapoanza kutiririka katika kituo halisi ambacho matokeo haya yatakuwa yanatangazwa, basi tutakuwa tunawajuza mengi, lakini kwa sasa shughuli hii inaendelea licha ya kuanza katika vituo mbalimbali kwa kuchelewa. Swale.